Swali lako la kwamba nini maoni yangu kuhusu Mheshimiwa Rais kukutana na Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia juzi, maoni yangu ni kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuhakikisha demokrasia na amani vinaendelea kuwa kipaumbele katika taifa letu, lakini kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri na bora ya kufanya siasa zetu, kwa sababu siasa ni maisha ya Watanzania ya kila siku. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, ametengeneza ushoroba wa kipekee wa kisiasa katika nchi yetu ndani ya hii miaka michache ambayo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda kumpongeza sana Dr. Samia. Na mimi nasema katika ushoroba huu afai tena kuitwa dokta, tutamuita profesa wa siasa kwa sababu ushoroba aliotengeneza kwa kweli umeakisi mahitaji ya sasa, lakini umekizi vigezo vya kutunza tunu ya taifa letu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na maelekezo mbalimbali aliyotoa katika baraza lile la vyama vya siasa na wadau wa demokrasia. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tarehe 21 ya mwezi Juni kilikaa kikao kikubwa kabisa kule Dodoma, kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, tarehe 21 mwezi Juni ya mwaka 2022. Kwanza kabisa walitoa maelekezo kwa serikali, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ilitoa maelekezo kwa serikali kuhakikisha wanauhisha ufufuaji wa upatikanaji wa katiba mpya ambayo inakizi mahitaji ya taifa na inaakisi mahitaji ya sasa. Na baadaye kauli hiyo iliungwa mkono na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa tarehe 22 mwezi Juni 2022 kule Dodoma. Halmashauri kuu ya CCM Taifa iliunga mkono maelekezo ya kamati kuu kwa serikali kwenda kuhakikisha inafufua inauisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, lakini ambayo inakizi mahitaji ya taifa na inaakisi mazingira ya sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikielewa Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Rais aliwasikiliza Watanzania. Na nataka nimpe pongezi hizi na Watanzania wasio wasaulifu kwenye hili. Usikivu wa Rais Samia kuhusu mchakato wa kufufua upatikanaji wa katiba mpya umekuwa ni wa hali ya juu, umekuwa ni wa hali ya juu sana. Kwanza baada tu ya Watanzania wenzetu kupaza sauti upatikanaji wa katiba mpya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda kamati maalum ya kuhakikisha inaenda kuangalia wapi tumekwama, wapi tumeshindwa kabisa na wapi tuanzie ili kwenda kuipata katiba mpya. Mheshimiwa Rais aliunda kamati maalum, na nadhani kwenye baraza lile ambalo Mheshimiwa Rais alienda kuhutubia juzi ni matunda yaliyopatikana kutokana na kamati maalum ya ufufuaji wa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Kwa kwenye swala la upatikanaji wa katiba mpya, Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Na nataka niwaambie, ni watu tu kusahau na watu kujifanya machizi. Huu mchakato kama ulikuwa ni wa kuudhiwa, ungetakiwa uudhiwe na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama ambacho kilielekeza serikali tokea awali kwamba sasa taifa linahitaji katiba mpya. Pamoja na kujua kwamba upatikanaji wa katiba mpya unahitaji makundi. Yako makundi. Kuna makundi ya wanasiasa, kuna wadau wa siasa, kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kidini. Wote hawa mawazo yao kwa ujumla, mashindikizo yao kuhusu kupatikana kwa hii katiba mpya yanatakiwa yatiliwe maanani. Kwa hiyo hakuna chama ambacho kina mamlaka au kinajiwekea hati miliki ya upatikanaji wa katiba hii. Hakuna chama, hakuna mwanasiasa anatakiwa kuwa kwamba yeye ndo mwenye hati miliki ya msukumo wa upatikanaji wa katiba hii.
Watu wote, makundi haya ni muhimu sana. Zimeibuka hoja kweli fupi fupi kuhusu suala la kwamba Mheshimiwa Rais amesema inahitajika elimu ya kwanza kabla ya kuipata hii katiba ipatikane elimu kwa Watanzania au kwa makundi haya maalum, wanasiasa, asasi zisizo za kiserikali, taasisi za kidini, wote ipatikane elimu ya pamoja ya namna ya mchakato huu wa kupata katiba mpya. Watu wamebeza sana. Elimu hii imegawanyika. Watanzania sio kwamba kweli hawana elimu. Watanzania wana elimu, lakini hawana elimu ya masuala ya kisheria au katiba hii. Japo katiba ni mchakato na ni mawazo ya wananchi, namna ya kujiendesha katika taifa lao au katika mazingira ya kwao, lakini bado panahitajika elimu. Elimu ya upatikanaji wa katiba hii, kwa sababu tunajua upatikanaji wa katiba mpya una michakato miwili. Kwanza tunaona kwanza kupatikane sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo ilishapatikana tokea katiba sheria namba 83 ambayo ilipitishwa na Bunge mwezi Novemba 2011, ambayo imefanywa mabadiliko kadhaa, na kuna sheria namba 7, namba 9 na namba 11 zilipitishwa na Bunge kwenda kuharakisha au kuchagiza upatikanaji wa katiba mpya. Sasa kipindi kile kilishapita na mahitaji yamebadilika. Kwa kuna vitu kama hivyo, lazima nyenzo kama hizo ziweze kuandaliwa. Kuna timu maalum. Lakini mwisho kuna sheria ya kura za maoni ambayo ni mchakato wa mwisho kabisa. Watanzania waanze kuelimishwa. Hii sheria ya mabadiliko ya katiba inatakiwa iweje? Inatakiwa yakisi nini na nini? Hivi sheria ya kura za maoni ya kupitisha katiba, mabadiliko ya katiba inatakiwa iwe wakina nani wanahusika na maoni hayo au kura hizo zitapigwaje? Lakini pia Mheshimiwa Rais aliwauliza, alisema vizuri pale, akasema wako Watanzania hawajui nini kibadilike hata kwenye hiyo katiba, nini kiondolewe, nini kibadilike, nini kiboreshwe. Ndio maana tunasema timu hiyo ipite. Hatuna uharaka sana wa kuipata hiyo katiba mpya, kwa sababu hata tulionayo sio mbovu. Ndugu waandishi wa habari, katiba tulionayo ni bora, ndio maana imetupitisha kwenye kipindi kigumu sana. Hii katiba ambayo leo wanaibeza mwaka 1977 ndio iliyotupitisha kwenye kipindi kigumu ambao taifa halijawahi kuexperience. Tumeondokewa na rais katikati akiwa madarakani, na katiba hii imesimama vizuri katika kutransform power. Sasa tunakuja tu, wanakuja tu watu kwa sababu wanasema wamesoma sana sheria, kwa sababu wanasema ni maprofesa, kwa sababu wanasema ni madaktari, watu vuruge vile wanavyotaka. Hapana, katiba hii ni katiba nzuri sana, na ndio maana hata kwenye baraza la vyama vya siasa Mheshimiwa Rais pamoja na kamati ile maalum wamesema inatakiwa minimum reform, kwa sababu katiba tulionayo ni nzuri. Katiba tulionayo inatutosheleza kwa mahitaji ya sasa na baadaye. Na ngoja nikwambie ndugu zangu, kama upatikanaji wa katiba wa mwaka huu 2023 utaenda hivi, nataka niwaambie inaondoa umuhimu wa kuwa na vyama vingi vya kisiasa. Nyie mnajua tuna katiba zaidi ya 5. Tuna katiba ya uhuru, kuna katiba baada ya uhuru, kuna katiba sijui ya nini. Karibia 5 zimepita, hazina malumbano ya namna hii. Zimepita, hazijaleta uvunjifu wa nidhamu na adabu wa namna hii. Kwa upatikanaji wa katiba sasa hivi umekuja na msukumo wa kipekee ambayo kuna swala la political masturbation.
Kwani swala la katiba ni hisani ya mtu?
Swala la katiba sio hisani ya mtu, ni matakwa ya taifa, ni matakwa ya wananchi. Na ndio maana alipaswa kuwa na msukumo wa chama kimoja cha siasa au kikundi kidogo au kikundi kimoja kikahozi upatikanaji wa hii katiba. Haipaswi kuwa hivyo. Fuatilia upatikanaji wa katiba zote hizo 5 nilizokutajia, alafu niambie zilipatikanaje. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ili swala la upatikanaji wa katiba Mheshimiwa Rais alishawasikia Watanzania. Mheshimiwa Rais alishawasikiliza wadau, na ndio maana mpaka kesho hachoki kukutana kwa sababu ya kuangalia muktadha sahihi wa namna ya kupatikana katiba hii. Upatikanaji wa katiba hii hautakiwi uondoe tunu ya taifa letu, hautakiwi uvunje heshima, hautakiwi tuvunje maadili yetu, hautakiwi uondoe umoja wetu. Upatikanaji huu wa katiba sasa, kama upatikanaji wa katiba utakuja ukatuvuruga, ukaondoa umoja wetu, ukatuondolea, ukatuvunjia maadili yetu, hiyo katiba itakuja kusimamia kitu gani? Kwa hiyo upatikanaji wa katiba tunampongeza Mheshimiwa Rais, na bado tunaendelea sisi kama wadau, kama wananchi, tunaendelea kusisitiza upatikanaji wa katiba uje, kwa sababu ndio muda muafaka. Tunahitaji katiba mpya kutokana na mahitaji ya sasa ya taifa. Tunahitaji katiba mpya kutokana na mazingira tulionayo sasa, lakini hii haiondoi umadhubuti, ubora wa katiba iliyopo, hauondoi, sababu katiba iliyopo kwa kweli imeweza kutuvusha sehemu ngumu sana. Swala lingine ambalo umeweza kulizungumzia ni swala la kusema CCM haijagusa mahitaji au maendeleo ya wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi ndio mnalisha huu umma, vitu gani vimefanyika? Wewe mwenyewe Kusaga, tukienda katika chaneli yako tutakutana na miradi kemkem ya maendeleo, ambayo miradi hiyo haijaletwa kutoka mbinguni, wala hakuna malaika aliyoshuka kuja kusimamia. Ni hichi chama 2020 2025 kiliweka mkataba maalum na Watanzania, na Watanzania wakasema kwa mkataba huu na mahitaji mlioyaweka na requirement mlizoziweka na vitu mtakavyoenda kuvifanya, sisi tunawapa huu mkataba wa miaka 5. Kwa swala la maji tumefanya vizuri. Kero haiwezi kaisha mara moja. Tumepunguza kero ya maji, ya upatikanaji maji safi na salama. Kwenye swala la afya ndio usiseme. Vituo vimejengwa kila kata, vituo vimejengwa kila vijiji. Tumejenga zahanati, vituo vya afya na mahospitali makubwa ya wilaya yamejengwa kama uyoga. Kwenye swala la elimu ndio usiseme. Mheshimiwa Rais amekuta hapa watu kusoma mpaka form 1 mpaka form 4 ndio ilikuwa bure. Kaamua kaongeza kutoka form 5 mpaka form 6, nao watapatikana watasoma bure. Lakini hakwenda hivyo tu. Humo humo vyuo na vyuo vikuu kawaongezea bumu kutoka 8,500 mpaka 10,000. Ni huyu Mheshimiwa Rais ndani ya miaka yake michache. Lakini swala la miundombinu na uchukuzi, barabara za lami zimeendelea kujengwa, barabara za changarawe zimeendelea kujengwa, barabara zisizopitika zimewekwa katika standard ya kupitika. Huku nchi nzima, nchi inaendelea kuunganishwa na barabara za lami zenye hadhi nzuri. Tumeona masuala ya ufufuaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Juzi tu mmeambiwa hapo maji yamefika 90%. Upatikanaji wa umeme sasa utakuwa ni wa kutosha nchi nzima. Miradi kemkemu, achana tu na nchi hii. Hapa Arusha tuna mradi wa bilioni 520 wa maji. Maji yamekuwa mpaka access. Sasa sijajua hiyo CCM mnasema ambayo imeshindwa kutekeleza hiyo miradi ni miradi gani ya kimaendeleo? Kwenye swala la miradi ya kimaendeleo CCM imechapa kazi kweli kweli, na wala hayuko mpinzani wa hilo. Na ndio maana utaona CCM kila siku itasema mambo tofauti tofauti. Haiwezi CCM kila siku, yani kesho CCM waamke katiba, kesho kutwa waamke katiba, kesho kutwa waamke katiba, mtondogoo katiba. Tuna mambo mengi tumeyafanya ya kuwaeleza Watanzania, na kuna mambo mengi yanaendelea kufanywa tunawakumbusha Watanzania, na kuna mambo ambayo yanaendelea kufanya tunayasukuma yafanywe, kwa sababu tunajua ukomo wetu wa mkataba huu kati ya CCM na wananchi ni 2025. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa, na sijajua sasa ni miradi gani ya kimaendeleo ambayo CCM imeshindwa kuitekeleza. Hii nimezungumzia kwa swala la Arusha. Hii nimezungumzia kwa swala la Arusha. Muona watu wanafanya shughuli, utalii umefunguka kama wote. Yaani sasa hivi Arusha tuna yani huwezi kupiga hatua tano hujapishana na Warangi. Yaani hatua tano Warangi hawa hapa, wa kike na wa kiume.
Yaani tuna warangi wa kutosha. Na hii napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kwanza kujishusha na kuamini kazi yake ni kuwatumikia wananchi, kwenda kuact filamu ya Royal Tour. Kitovu cha utalii katika kanda ya kaskazini ni Arusha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Sisi walami hapa, yani walami hawa wazungu, yani dakika 5 tunapishana nao hivi. Sio masupermarket, sio masokoni, sio kwenye majumba ya makumbusho, sio wapi, sio wapi. Na wengine kutokana na kuja kwao wanaanza kurudisha return to the community. Wanakuja kutujengea mashule, wanatufanyia nini kutokana na shughuli kubwa ya Royal Tour, matokeo ya Royal Tour na shughuli kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais. Kwa utekelezaji wa ilani, CCM bado imeendelea kugusa changamoto, kero na matatizo ya Watanzania hususani wa mkoa huu wa Arusha. Umesema Tundu Lissu alizuiwa kwenda Ngorongoro. Ni uongo, ndugu waandishi wa habari. Hasa kama Tundu Lissu alizuiwa kwenda Ngorongoro, Waso ni Tandahimba. Pale Waso ni Tandahimba, Ololosoko ni pale. Ni Tandahimba.
Ni Arusha.
Ni Arusha. Arusha wapi, ndugu waandishi wa habari? Ni Arusha Ngorongoro. Yaani mkisema Tundu Lissu kazuiwa kwenda Ngorongoro, kwanza kuna muda tunawashangaa. Tunasema hivi na nyinyi kweli hamjui taaluma yenu? Hivi vile zile klipu mlizozirusha za Tundu Lissu akipokelewa kule Ololosokwan, akafanya mkutano mzuri tu pale Ololosokwan, akaja akafanya mkutano mzuri pale Waso Loliondo. Loliondo ni Iringa, Loliondo ni Mbarali, Loliondo ni wilaya ya Ngorongoro. Lakini pale Ngorongoro pana nature. Lile eneo limetengwa kutokana na umuhimu wa lile eneo. Kuna sehemu imetengwa, ziko tarafa zimetengwa ambazo shughuli au activities za watu za makazi zinaendelea, na hifadhi ina utaratibu wake. Sasa hivi kweli amezuiwa kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro, unasema amezuiwa kuingia wilaya ya Ngorongoro, mtakuwa kweli mnatendea haki taaluma zenu?
Polisi walikuwa wanafanya nini kule?
Hifadhi ya Ngorongoro kwanza iko identified kwa specific activities ya utalii tu. Ya utalii tu. Yaani sawa sawa, ndugu mwandishi wa habari, ni sawa sawa na boma limetenga sehemu ya makaburi, afu atokee chizi aje aseme anataka kuweka harusi kwenye sehemu ya makaburi. Mtamshangaa. Sehemu ya makaburi ni maziko na kumbini ni sehemu za harusi. Sasa hifadhi ya Ngorongoro iko specified kwa kufanya shughuli za utalii, na watalii kutokana na Royal Tour imefungua, watalii wako wengi Ngorongoro. Hivi kweli kesho wakaone shughuli tofauti na ile ya utalii ambayo tumewambia Ngorongoro ni kwa sababu ya utalii tu, hivi sasa tunaona sisi machizi kwa sababu ya chizi mmoja? Haiwezekani. Ile ni mamlaka inajitegemea, ina taratibu zake na kuna activities maalum zinaendelea katika hifadhi hiyo. Kwa hiyo hajanyimwa kwenda Ngorongoro. Hiyo muweke rekodi sawa. Muweke rekodi sawa. Waso, Ololosokwani, kata ya Ololosokwani sio Mbarali, sio Busega, sio Geita, ni wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha.
Kule ndani ya mamlaka hawaishi watu.
Na
Kule ndani ya mamlaka hawaishi watu.
wanaishi watu na kuna activities maalum zinaendelea kule.
Wale watu wa kule wana mbunge.
Mbunge yuko wa Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro ambayo ina tarafa ya Ngorongoro, ina tarafa ya Sale, ina tarafa ya Loliondo. Na kutokana na specification ya hiyo hifadhi ya Ngorongoro, ndio maana mmeona mule kuna watu wanatakiwa waondoke kwa sababu ya kupisha specification ya eneo lile. Na ndio kitu ambacho tunaendelea nacho, na ndio kitu serikali imewahamisha watu wa Ngorongoro kutoka Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, kwenda wilaya ya Msomera. Ina maana kule activities zinazotakiwa kufanyika ni activities za utalii tu. Kwa hiyo hakunyimwa, hajanyimwa, na aliingia na akafanya, na hakuna alichokifanya cha zaidi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutekeleza ilani yake.
Lakini nguvu nyingi ilitumika yeye kumzuia, wakafunga barabara askari wale ili asiingie ndani kule. Maana yake ndani ya geti kubwa kule.
Lazima nguvu nyingi itumike. Wewe umeambiwa ICU usiingie na viatu vya sukuna, unaingia na sukuna, lazima tukuzuie kwa nguvu sana. Eza ni chizi, mwenda wazimu, huelewi, husikii. Lazima ICU usiingie na sukuna. Sasa unaingiaje na sukuna ICU? Utambuguzi mgonjwa, utamharakishia kifo chake mgonjwa. Ni area ambayo iko specified, ni utalii tu. Kwenda kuingiza taharuki nyingine au activities nyingine ni kuondoka kwenye madhumuni ya kutenga lile eneo kwa sababu ya utalii. Na watalii wangetushangaa. Nimekuambia tuna watalii wengi Ngorongoro, wangetushangaa. Hivi hawa serikali ya Tanzania iko serious? Eneo hili mnakuja kule kwa sababu activity ya siasa inahitaji mkusanyiko. Watalii lazima wangeshangaa tu. Kule inatakiwa watu wanapita movement za kuangalia rasilimali ambazo Mungu ametubariki katika eneo lile la Ngorongoro na wala si vinginevyo.
Kwa hiyo
Mtoto akikukosea afu ukamuita umempa credit ya lile kosa lake. Aliitwa kuelimishwa, huenda ni chizi, haelewi lile eneo limetengwa lina kazi yake. Sasa kuitwa kupewa maelekezo ile eneo alifai kufanyika kazi hizo, wala sio kumpa credit, ni kumfundisha, na dawa ya walimu ni kufundisha. Jeshi la polisi lilimuita kumkumbusha, kwa sababu huenda amekaa Ubelgiji muda mrefu, kashasahau lile eneo lina matumizi gani. Kwa kaitwa kukumbushwa, wala hakuna credit yoyote ameipata pale, haipo na hatopata credit yoyote, kwa sababu lile eneo linajulikana, specification yake liko specified kwa masuala ya utalii.
kumkamata ilikuwa ni sawa, kumshikilia ilikuwa ni sawa, yaani ile kumkamata na kumweka ndani
Kumshikilia vipi? Sasa kutokana na, yani ngoja nikwambie, hivi ukimwona chizi anataka kujirusha mahali usimuokoe? Lini ulishasikia kukamatwa ni dhambi? Lini kukamatwa ni dhambi? We chizi tumuone anataka kujiua pale tusimuokoe? Tunamuokoa. Aliitwa kukumbushwa, bwana, umekaa Ubelgiji muda mrefu, ili eneo specifications zake bado hazijabadilika. Kwa aliitwa kukumbushwa, alikamatwa kukumbushwa, kwa sababu we ukitaka kujua kwamba yule bwana ana utaira. Hivi kweli kiongozi mkubwa kama yule anayosema kiongozi mkubwa, sijui wa kambi ya upinzani, wenye chama sijui anasema chama kikubwa cha upinzani, hivi kweli ni kujigaragara chini pale? Si uchizi ule? Hasa kutokana na ile kujigaragaza pale chini, wakaona huenda kasahau dawa, wacha tumshike, kuna magari hapa yanapita, watalii wanapita. Nataka nilisii jeshi la polisi. Kwanza wamefanya ustaarabu mkubwa. Wamefanya ustaarabu mkubwa sana. Kazi aliyoifanya Rais Samia sio ya kubeza. Hii nchi sio nchi ya kambale kwamba mama ana sharubu, baba ana sharubu na mtoto ana sharubu. Rais aliamua kuvua urais wake kwenda kutangaza rasilimali tulizobarikiwa na Mungu ikiwemo Ngorongoro. Wamekuja wazungu au wageni wa kutosha katika kanda yetu ya kaskazini na hususan katika mkoa wetu wa Arusha. Alafu inatokea mtu anaenda kuwaletea wale wageni taharuki. Kwanza ni kudiscredit kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Mimi nilisii jeshi la polisi, kama walimpa onyo, sasa awamu ya pili wafanye ukweli, action.
wafanye kufanya
Wafanye action, achukuliwe hatua za kisheria. Kwa sababu naona, unajua bwana, mtoto ukimlea sana, ukimdekeza sana, mwisho wa siku atakojolea kikombe cha kahawa. Kwa hiyo jeshi la polisi kwanza na wasii wakumbuke kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Na mtu yoyote atakayepita kuzoofisha jitihada alizochukua Mheshimiwa Rais kuuisha uchumi hususan katika sekta ya utalii, sio wa kuchekewa. Hafanyi vile kwa bahati mbaya, anafanya makusudi. Sheria ichukuliwe. Sheria ichukuliwe. Kwa hiyo kwenye swala hilo,
sio kwamba kuna mambo yanafichika kule Ngorongoro.
unaficha nini Ngorongoro? Tunamficha tembo. Yaani Mtanzania mgeni aruhusiwe kwenda afu Mtanzania anyimwe. Hivi kama kuna kitu kibaya wewe nyumbani kwako, utamruhusu mgeni aingie chumbani? Kama chumbani pako ovyo. Kama mgeni anaruhusiwa kuingia, huyu mzao tunamuogopa nini? Asikiseme kitu gani?
Kwa hiyo mlikuwa mnaokoa maisha yake, mlikuwa mnaokoa maisha yake.
Tunaokoa maisha yake. Lile eneo liko specified kwa utalii. Kushikwa ni kumuokoa maisha yake. Wewe huoni ule uchizi aliofanya kugaragara barabarani? Ni kuokoa maisha yake. Polisi walifanya hilo jambo.
Mfano angeingia ingekuwaje?
Angeingia kwa shughuli ipi? Kwa sababu haiwezekani kuingia, yaani hamna mfano wa kuingia. Asingeweza kuingia.
Nyie Chama cha Mapinduzi hamjawahi kufanya mikutano kule.
Hatujafanya mikutano kule. Hatujafanya, hatutofanya na hatufanyi. Lile eneo liko specified, ni swala la utalii.
Lakini nchi inaongozwa kwa sheria.
Ndio sheria hiyo hiyo sasa. Ile ndio maana ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mamlaka. Umeelewa neno mamlaka? Ina kanuni, taratibu na sheria zake. Neno mamlaka.
Lakini haiko juu ya zile ambazo ndio za nchi.
Ndivyo, lakini sasa limeshatengwa. Kwa hiyo sasa kwa sababu aliko juu ya nchi, sasa ina utaratibu wake wa kujiendesha. Wewe wazazi wako wakishakuozesha wanakuambia namna ya kupata mtoto, kwa sababu wako juu yako. Wazazi wakishakuozesha, jitihada za na mtoto wapatikane wangapi ni za kwako wewe na mwenzako. Ile mamlaka ilishatengwa na serikali haiwezi kuingilia. Ilishatengwa, ina taratibu, ina kanuni za namna ya kujiendesha na ina objective kwamba ni sehemu ya utalii basi.
Kwa hiyo ungepata fursa ya kukutana na Tundu Lissu ungemwambiaje?
Na wala sitaki hiyo fursa. Wewe kuna watu wa kuelimisha, eh? Kuna watu wa kuelimisha. Yaani hiyo fursa wala sitaki hata bure. Hata bure sitaki. Yaani pate fursa ya kukutana na mtu ambaye ameweuka. Kujigaragaza chini ni ishara ya kuweuka. Ziko ishara nyingi, nadhani mkiwafuata madaktari wa masuala ya afya ya akili watawaeleza. Moja ya dalili ya kwamba umeweuka ni ipi? Umezungumzia swala la wanachama kurudisha kadi Ngorongoro. Nataka nikwambie, hii ni kujitekenya. Ni kujitekenya. Kwanza, hakuna kadi zilizorudishwa Ngorongoro. Hivi ngoja nikuulize nyewe waandishi wa habari, ukitaka kumzalilisha mtu unajificha? Sasa kwa nini zile kadi wasirudishe? Mimi Olumoko narudisha. Mimi Saigurani narudisha. Mimi Lobikieki narudisha. Kwa nini wasirudishe vile? Kwa nini zimetupwa chini? Alafu kadi mpya zote. Alafu inapatikana mpaka kadi ya chipukizi. Political masturbation, siasa mpunyeto. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuko huko. Hichi Chama cha Mapinduzi sio chama ambacho kinakuwa, ni chama kikubwa tayari.
Mna uhakika sio wanachama wenu?
Sio wanachama wetu. Sio wanachama wetu.
Kadi zimetoka wapi?
Sio wanachama wetu. Kwa nini zile kadi ziwepo chini kwa wakati mmoja zote? Kwa nini sio wanarudisha? Hivi tuone hivi. Sio nataka kudhalilisha. Rudisha tukujua sasa yule kweli huyu mwanachama wetu, huyu kada wetu, huyu nini. Kwa hiyo zote zilikuwa chini. Political masturbation. Na sisi tulishatoka huko kwa sababu sio chama kinachokuwa. Hichi ni chama kikubwa. Na sisi wapinzani wetu, kero za Watanzania, shida za Watanzania, changamoto za Watanzania, na ndo tunazodili nazo, hatuna mpinzani mwingine. Hivi wewe ngoja nikwambie kitu. Mfano, watu ndo wamerudisha kadi, tufanye mfano ndo wamerudisha kadi. Tufanye ndo mfano wamerudisha kadi. Wanapunguzia nini hichi Chama cha Mapinduzi? Kuhusu kuhangaika na shida za Watanzania, kuhangaika na kero za Watanzania, kuzivumbua changamoto za Watanzania. Kadi. Hii karne tuzungumzie urudishaji wa kadi. Karne hii nataka tuzungumzie maji safi na salama yamefika wapi? Tusikie watu wa Soitsambu wamepata maji. Tusikie watu wa kule Terati wamepata maji safi na salama, barabara zinapitika, wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao. Kadi wamefeli sana kwenye hilo, na zile kadi sio za wana CCM na sio wana CCM waliofanya kile kitendo. Ile ni political masturbation, siasa mpunyeto, na haziwezi kutuathiri hata siku moja. Kuhusu hali ya kisiasa wilaya Ngorongoro, hali ya kisiasa ni shwari, hali ya kisiasa ni safi sana katika muktadha huu. Sisi hali ya kisiasa tunaitemu katika muktadha tatu. Kwanza, shughuli za kijamii zinaendelea? Ndio zinaendelea. Shughuli za kiuchumi zinaendelea? Ndio zinaendelea. Kuna tishio la amani au tishio la kiusalama?
Hakuna. Tunasema hali ya kisiasa ni shwari. Sasa pale Loliondo watu wanaendelea na shughuli zao, Sale watu wanaendelea na shughuli zao, wafugaji wanaendelea kufuga, wakulima wanaendelea kulima, wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara zao, wanatoka na kuingia katika wilaya ya Ngorongoro. Tunaona visima vinachimbwa vya maji, tunaona mashule yanajengwa, malambo ya kunyweshea mifugo yako ya kutosha, tunaona kila kitu kinaendelea, tunaona tishio la usalama wa wananchi halipo, watu wako huru kuongea, kutoka na kuingia. Tunasema hali ya kisiasa wilaya ya Ngorongoro ni bam bam.
Haukuona askari na polisi wa Field Force wako kule?
Kwa hiyo askari wa polisi na fidifosi wakiwepo Murieti, na maana Murieti hamna amani.
Walikuwa wanafanya nini? Na ilikuwa inaonekana magari mengi yakiwa yamekusanyika, wanabeba wananchi, wengine wanapiga magoti.
Ngorongoro ni kanisa, wilaya Ngorongoro ni kanisa, ni nini la kiutawala ambalo lina OCD, lina vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Sio kanisa, ni eneo.
Sasa iweje kuwaona mapolisi na mafidifosi na wanajeshi hata wakiongezeka kule wanajeshi ukasema sijui lile ni eneo la kiutawala, sio kanisa. Utapata hofu ukiwakuta mapolisi, migambo, wanajeshi wako kanisani au wako msikitini, utaanza kupata hofu, kuna nini hapa? Lakini kuwakuta wanajeshi, mapolisi, sijui fidifosi wako wilaya ya Ngorongoro, halmashauri ya Ngorongoro, ambao kuna mapato, kuna uendeshaji, kuna instrumenti zote za ulinzi na usalama kama eneo la kiutawala, uniambie unapata hofu.
Ulishasema kule haparuhusiwi mtu kuingia, lakini hao walikuwa kule ndani ya mamlaka ambako unasema kuna mamlaka yake.
Kwa sababu kunaingia watalii na ni eneo la kiutawala, lazima vyombo vya ulinzi na usalama viwepo. Lazima utakuta askari, askari wa wanyamapori, askari wetu wa kawaida. Kuna kituo cha polisi wilaya ya Ngorongoro na wanagawanywa, ni kama hapa Arusha mjini. Utawaona askari Murieti, utawaona askari Terati, utakutana na askari Sekei, utakutana na askari Moivaro, utakutana na askari Sakina, utakutana na askari Sombetini. Hayo maeneo yana shida. Ndio maana wako kule kwa sababu ya kuangalia ulinzi na usalama wa watalii, wageni wetu. Na Loliondo na Sale, ulinzi na usalama wa watu wetu. Mifugo, mali za wananchi zipo kule.
Mbona unajibu majibu rahisi katika mambo magumu?
Jibu gani? Kuna swali gumu gani hapo? Ni jibu gumu.
Jibu rahisi katika maswali magumu.
Kuna jibu swali gani gumu? Ni jibu rahisi.
Linaloendelea Ngorongoro. Tunamalizaje?
Kinachoendelea Ngorongoro ni uchapakazi, utekelezaji wa ilani. Ilani kwa maana tarafa Ngorongoro wageni wanaendelea kumiminika, wanapata huduma zao sawa katika tarafa ya Ngorongoro. Tukienda Loliondo biashara zinafanyika, ufugaji unaendelea. Tukienda Sale biashara zinafanyika, ufugaji unaendelea. Sasa tunakuwa na maswali gani? Yaani kuna swali gani gumu ni jibu gumu? Tunamaliza kwa kusema kazi inaendelea kuchapwa kweli kweli, hakuna wasiwasi, hakuna shaka juu ya jitihada za Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo kwa wananchi wake, hususani wa mkoa huu wa Arusha. Tunamshukuru sana, na nataka niwaambie kipekee Mheshimiwa Rais katika mikoa yote 32 ya taifa hili, tokea ameapishwa kuwa rais, amekuja mara nyingi Arusha, na hii ni kuhakikisha, na hii ni ishara ya kwamba Mheshimiwa Rais anataka kufungua kanda ya kaskazini, hususan mkoa huu wa Arusha katika masuala ya kibiashara, utalii, amani, mishikamano, umoja na kila kitu. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuzuru ardhi ya mkoa wa Arusha mara nyingi kuliko mkoa mwingine wowote. Na ujio wake huu hatutomfumbia yoyote macho ambao atataka kuzoofisha mkoa huu wa Arusha. Hatutomfumbia macho, hatutomhurumia, hatutomwangalia kwa jicho la kumuonea haya. Tutadili naye kama tunavyodili na watu wengine wapumbavu. Kwa hiyo wito, kazi iendelee kuchapwa. Ni isii sana serikali ya mkoa huu wa Arusha ambayo inaongozwa na John Mongella kuendelea kuchapa kazi, kuhakikisha wanasukuma maendeleo ya Watanzania katika viunga vya mkoa huu yenye wilaya 7.
Watu wapate maendeleo kwa wakati, miradi inayoendelea ishe kwa wakati, miradi ambayo haijaanza ianze, na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 inatekelezwa kwa kina.